Hello good people, karibuni sana. We guys, siku hizi yani kuuana inakaa tu ni venye unaweza chinja kuku. Kuna huyu mrembo mwenye ako hapa anaitwa Stacy Njoki na pale TikTok anajulikana kama Stacy Baby. Guys, this woman, she's just 43 years old and ako na boyfriend wake huyu ako hapa anaitwa Siba Wadhika na pia ni mtu mwenye anajulikana sana pale TikTok. Kwa hivyo wote ni TikTokers, ni watu wenye wanajulikana na watu. Guys, the sad thing ni ati huyu msichana on Wednesday aliweza kuuliwa na saa hizi inasemekana kuwa boyfriend yake ndio alimuua cause on Tuesday jioni walipatikana huyu msichana Stacy alipatikana na boyfriend yake, but after that the following morning akapatikana kama ameuliwa. So guys, inasemekana kuwa huyu Stacy Njoki ni someone who is ni mtu mwenye amekuwa pale ni kama she's an influencer, yani mtu mwenye amekuwa akifanya kazi, let me call it with the judiciary. Yeah, so na huyu jamaa wake inasemekana kuwa ni mtu mwenye ako famous somehow. Yeah, so huyu mrembo on January 27 aliweza to be broken, yani mkono yake na huyu jamaa, na venye aliona hivyo akajua it's the high time aende aripot, na akaenda na akaripot, na cause walikuwa in a relationship waka broke. So venye wali broke, huyu msichana alienda akaripot, but kukuwa huyu jamaa wake ni influencer, huyu msichana akakuwa forced, yani ile a withdraw case, na msichana akafanya hivyo aka withdraw case, but baadaye baadaye wakakuja kupatikana tu bado wako pamoja, ilhali alikuwa amevunjwa mkono in January. So guys, inasemekana huyu jamaa ukienda pale kwa TikTok yake anajiita Siba Wadhika. Aliweza kupost after huyu msichana to be announced death yake, huyu jamaa aliweza kupost video pale yenye inakaa ni kama inamock Stacy, yani ya kuonyeshana, yani amekaa mahali penye alikuwa anafaa akae. So guys, it's so sad. Pia inasemekana kuwa Stacy alikuwa sex worker. Yani hiyo ni kitu yenye inajulikana na watu wengi, but hiyo yenyewe si, yani I don't think hiyo ni kitu yenye ilikuwa inafaa huyu msichana auliwe. Alafu pia the reporter pia wanasema kuwa ati huyu msichana, watu wenye wamekuwa wakifanya kazi na yeye au ma sex workers on January waliweza kuuliwa wasichana watatu. Yeah, and guys, achani niwaambie huyu Stacy yani ni TikToker mzima, yani mtu mwenye ukienda saa hizi TikTok, yani picha zake tu zina trend pale, ni mtu mwenye anajulikana sana. Guys, inasemekana kuwa alikuwa stabbed mara tano, kifua na pia shingo. And guys, hivyo ndio Stacy alipatikana kama ameuliwa, na inasemekana kuwa ni boyfriend yake, although the DCI wanafanya uchunguzi ndio kujulikane kiini chake kupatikana kama amekufa. Guys, achani niwaambie kitu moja. Nowadays, yani vitu zingine ni ile like okay, ni kama kujitakia. Let me say that, let me call it that. Because kama mtu anakuvunja mkono, anakuchapa mpaka anakuvunja mkono, why do you go on kukaa pale? Mbona uendelee kukaa pale na yeye? Eh? Mbona uendelee kumpatia attention? Eh? Mbona huyu msichana aka withdraw hiyo kesi? Maybe huyu jamaa saizi angekuwa ameshikwa. But huyu msichana alienda ahead because huyu jamaa anaonekana ni influencer, aende tu a withdraw kesi na yeye sasa abaki na shida. Guys, achani niwaambie, hakuna aibu, yani in this world aibu kubwa ni ile time yani unakubali mtu tu anakumisuse, anakutumia tu venye anataka, but unaendelea tu kumvumilia. Huyu jamaa yani nimesikia amekuwa tu akichapa huyu Stacy. Na by the way, achani niwaambie guys, wenye wamekuwa wakifanya kazi na yeye wanasema kuwa this lady she's so humble. Yani huyu ni mtu mwenye hata ukiangalia makosa yake huwezi pata.
But huu jamaa yani amekuwa akimchapa now and then. Eh? Wasichana, tunaelekea wapi? Mbona why we don't respect ourselves? Huyu mwanaume ni kitu gani kubwa sana angekuwa anapatia huyu mrembo, haingefanya a walk away. She's beautiful enough. Huyu ni msichana mwenye anaonekana she's very very beautiful. Huyu ni mtu mwenye angepata mtu mwingine na wasonge na maisha. But now guys, see where now this have taken her. Guys, mi hata kuna kitu yenye nasemanga, okay, just think about your family. Huyu Stacy ako na mtoto mmoja wa kijana. Sasa huyu mtoto wake ameachiwa nani? Amewachiwa nani? That is the painful thing. Amekuwa pale mamake anajaribu kuhustle hapa na pale, akifanya tu hizo biashara zake, at least ndio aeze to provide for this kid. But mtu mwingine na yeye hapa anakuja anakatiza ile maisha yake. Of which nasemanga venye nimewaambia, mwenye kukufa yani hakuangi na shida, cause the moment umekufa hakuna kitu utakumbuka ya hii dunia, yani utakuwa umeondolewa machungu yote. But the problem is watu wenye utaacha, umewaacha na hali gani? What about her kid? Mtoto wake ameachwa aje? Huyu mwanaume na yeye saizi mahali yuko lazima atapata shida. Haezi kaa hivyo, lazima atapata shida. Kitu ya kwanza, he will be jailed. He will be jailed. Hakuna mahali, hata nakwambia kama ni kesi, hata akienda bribe, venye tunasema siku hizi, yani mtu tu anaenda ana bribe serikali alafu unaenda bila justice. Huyo jamaa lazima atakuwa pia na shida. Hata kama he will walk away without justice, bado atakuwa na shida. Hakuna siku yenye atakaa atulie kwa akili yake. Hakuna siku yenye atakaa a celebrate, cause hata akicelebrate at the end of the day atakuwa tu anakaa chini anakumbuka ile kesi. Unaona? Okay, acheni niwaambie kitu moja with hiyo yani mambo ya kesi, acheni niwaambie, hata kama uko na kazi, kitu ya kwanza unapatanga hiyo kazi yani lazima itaenda chini, because lazima utafute lawyer. Alafu pia ujue venye ulikuwa unaifanya ukiwa free, huwezi ifanya hivyo tena. Kitu ya kwanza, the society yani inakuchukulia we, hata kama, let me tell you. Okay guys, achani niwapatie example. Mnaona mtu kama DJ Fatxo. DJ Fatxo hata leo ukienda kwa comment section zake, saizi mwaka imeisha kutoka ile time Jeff alikufa akiwa huko kwa DJ Fatxo. But let me tell you guys, mpaka wa leo ukienda pale kwa comment section, watu huwa tu wanamkumbusha yeye ndio aliua Jeff. Ha? So haezi kuwa na amani. Society inakuchukulia aje? Society inakuchukulia we ni muuaji, we ni mtu mbaya sana. Hakuna time yenye yani utakaa na amani. Lakini acheni niwaambie, okay, like sasa hao watu wenye wako kwa mtandao, kama sasa tuseme mtu kama DJ Fatxo, hata huyu mwanaume pia, yani pia ni mtu mwenye amekuwa kwa mtandao especially pale TikTok. Ukienda kwa comment section, utaona venye watu yani wanamchukulia yeye ni mtu mbaya, yeye ni takataka, yani ni kitu yenye haifai kwa jamii. Huyu ni mtu mwenye yani hata kutokezea mbele ya watu anatokezea na uoga. Unaona mtu kama DJ Fatxo, the moment anatokezea mbele ya watu, huyo hata ni mtu mwenye yani anataka tu akuwe na mabodyguards, na cause anytime yani anaweza uliwa. Anytime, anytime, any moment anaweza jipata ameuliwa. So guys, acheni tuache hii tabia ya kuuana. Yani it don't pay, it don't pay. Ni mashida tu utajiekelea we mwenyewe, utaipata amani, eh? Wasichana, tafadhalini, acheni tuache kurudia hawa watu. Kama mtu amekufanyia kitu mbaya, let him go, and find another person. So guys, mi nawapenda sana and thank you so much for watching my video. Thank you so much for being part of this channel. Nashukuru sana, na kama huja subscribe, please kindly subscribe. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. See you.